Bismillahir Rahmanir Rahim. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika surati Nisa aya ya 164, wa rusulan lam naqsushum alaik, na kuna baadhi ya mitume hatukukuelezea habari zao ewe Muhammad. Baada ya kumwambia kwamba kuna mitume tumekuelezea habari zao, lakini kuna baadhi ya mitume hatukukuelezea habari zao. Chini ya kivuli cha aya na Qur'an tunapata mazingatio gani katika sehemu hii ya maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala iliyopo katika surati Nisa aya 164? Ndugu yangu Muislamu, fanya mambo ya kheri. Jina lako lisipotajwa, kumbukumbu yapo isipofahamika, usipokuwa na umaarufu wowote, hiyo haikupunguzii kitu chochote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kutajika na watu ukajisikia vibaya kwamba umechangia katika mambo, umekuwa mstari wa mbele katika kuasisi jambo, umekuwa ndio mwenye fikra ya mwanzo katika lile jambo, umekuwa na mchango mkubwa kuliko watu wengine, umekuwa na juhudi kubwa ulioifanya, halafu ikatokea ile jamii haitambui juhudi zako, haikutaji jina lako kwamba wewe una mchango wowote katika lile jambo ambalo umelifanya. Isikusononeshe, isikuhuzunishe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa rusulan lam naqsushu alaik. Kuna baadhi ya mitume sio kwamba hawakufanya kazi, hawakuwa mitume waliopitia katika mitihani mikubwa, waliofanya kazi kubwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini mimi sikukuhadithia. Kwa sababu gani? Amali zao nazifahamu. Kama hivyo hivyo, ndugu yangu Muislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala hana sifa ya kusahau. Chochote utakachokifanya kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anakikumbuka kwa muda, kwa saa, kwa sehemu uliokifanya kile kitu na kwa uzito wake, na athari yake ipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi kama wanadamu tuna tabia ya kusononeka. Saa ingine juhudi zako zinakuwa hazitambuliki. Saa ingine mtu anafanya makusudi kuonyesha kwamba huna chochote ulichokifanya, huna mchango wowote katika jambo lolote uliolifanya. Kama umeielewa vizuri aya hii, hutosononeka, bali utaelekeza macho yako na dhikri yako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kumwambia, ya Allah, wewe unafahamu mchango wangu. Ya Allah, wewe unafahamu athari yangu. Ya Allah, wewe unafahamu ikhlasi yangu. Ya Allah, wewe unafahamu nilichochangia katika mafanikio ya jambo hili. Hiyo peke yako inakutosha bila jina lako kutajwa. Ndugu yangu Muislamu, shaitani anachezea nafsi zetu na kutuharibia amali zetu saa ingine kwa sababu ya kupenda kutajika, kwa sababu ya kupenda kuhadithiwa, kwa sababu ya kuingia katika historia kwamba katika historia alikuwepo mtu fulani. Ni vizuri kuacha athari njema, basi wacha wakutaje wenyewe, usilazimishe kutaja. Mwachie Allah Subhanahu wa Ta'ala jambo hili. Wa rusulan lam naqsushu alaik, na kuna mitume ambao hatukukuhadithia ewe Muhammad majina yako. Katika zama za masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam imezungumziwa katika vitabu vya tarikh kama kitabu cha Imamu Dhahabi kwamba kuna baadhi ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanashiriki katika vita vya jihad, na katika vile vita unasajiliwa majina kwa sababu ngawira zinazopatikana ziweze kugawiwa kwa wale walihudhuria katika vita vile, kama aina fulani ya ni jambo la kiibada, ni tashjia, kuwahamasisha wanajeshi. Lakini kundi kubwa sana la wanajeshi walikuwa hawasajili majina yao, na walikuwa wako tayari hata kutogawiwa ngawira. Kwa sababu gani? Ndani ya nafsi zao walikuwa wanasema, Mwenyezi Mungu umetuona, tumeshiriki katika jihadi, hatuna sababu ya kuandikwa majina, wacha tuwe ni jundun majhulun, askari wasiofahamika lakini wanaofahamika na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio siku moja Umar ibn al-Khattab wakati akisoma listi ya wanajeshi na washiriki na ngawira, msomaji wa majina akazungumza mwisho akasema, walakin ya amira almu'minin Hunaka asmaun, kuna majina humu ndani hayakutajwa ya watu waliofanya mambo makubwa, lakini majina yao hayakusajiliwa. Umar ibn Khattab baka, akatokwa na machozi na akasema maneno yake mashuhuri, wama dharruhum, kitu gani kitawadhuru watu hawa? An la yaarifuhum Umar, Umar asipowafahamu kitu gani kitawadhuru? Allahu yaarifuhum, Allah subhanahu wa ta'ala anawafahamu. Wamejificha, wamefanya amal, wameshiriki na sisi katika jihad, wanawezekana wametoa mchango mkubwa kuliko mtu yoyote, lakini hawakupenda kusajiliwa, hawakupenda kufahamika. Kuna mitume hatukukutajia majina yao, si kwa sababu hawakufanya amali, bali kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala hakuona sababu ya kukutajia, na dhikri zao zipo kwa Mwenyezi Mungu na sifa zao ziko kwa Mwenyezi Mungu na malipo yao yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi na wewe ndugu yangu Muislamu, tusighururike na kutajika majina, tufanye kwa ajili ya Allah, turekodiwe katika madaftari ya Mwenyezi Mungu, hata kama madaftari ya dunia yatatusahau kama vile hatukuwepo, lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala tutakuwa tupo. Wa rusulan lam naqsusuhu alaik, na kuna mitume ambao hatukukuhadithia ewe Muhammad habari zao. Jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.